Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na dada Kibonge. Huyu ni aliyekuwa meneja wa ALIKIBA, mdada S Mgimba, lakini huyu ni rafiki yake sana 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 wa Hamisa.
Okay. Yes, Mgimba. Rafiki wa Hamisa. Hamisa Mobeto.
Sasa naye pia ameweza kudondosha bwana ujumbe wake kwenye akaunti yake Instagram, lakini ukishaambiwa tu ni rafiki sana wa Hamisa, basi jua ujumbe wake kwa namna moja nyingine utakuwa unakandamiza upande fulani. Lakini
Au anaweza kawa rafiki yako kweli, lakini akaugeuka akasema hapana, kwa ile ulichokifanya hiki hapana, haifai.
unamuona kama Nay wa Mitego sasa alishirikishwa kwenye ngoma ya Uno, ilikuwa ni Uno, ilikuwa ni nini ile?
Bedroom.
Bedroom Remix.
Yeah.
Nay wa Mitego sio mle ndani.
Yeah, yupo kwenye ngoma ya Harmonize.
Manake mpaka kuja kushirikishwa, manake zilikuwa zinaiva na Harmonize.
Ushikaji, yeah.
Lakini sasa hivi Solomon alivyo ndio Harmonize wewe nakuona una kichwa kikubwa kumbe pimbi.
Anamkandia kinyama. Kwa sababu yani inategemea na tukio kwamba huyu hapa kafanya kitu fulani, na hapo sema huyu do kazingua, Rayvanny kazingua, iseki ukweli.
Okay.
Kama ni hivi Rayvanny mimi ni mwana, lakini Rayvanny hapo umezingua, lazima nikwambie kweli kwa na mchana. Na huyu hapa S nani huyu rafiki yake na nani na Hamisa, umesema ni S Kagimba, X Mgimba.
Anaitwa SM Gimba.
Jina gumu sana ise. Na yeye anaongea kwa upande wake kulingana na kitu ambacho kinaendelea mtandaoni sasa hivi, wanavyoongea watu, wanaongea la kwake, wanaongea naye inabidi aongee.
Sasa dada Kibonge bwana ameweza kupost kwenye akaunti yake Instagram. Huyu aliyekuwa manager wa ALIKIBA ameweza kupost kwenye akaunti yake Instagram na yeye akazungumzia kwa ufupi kuhusiana na hili sakata la KAJALA, Paula, Rayvanny na Hamisa. Akaja akasema kwamba ila jamani, ukijijua wewe ni mjinga. Kila mtu yani asivyo kuporomosha chochote unachokizi.
Watu wana hasira. Unajua yote yameanza kuzuka baada ya Harmonize kuandika ujumbe ule mrefu.
Yeah. Anasema kwamba ila jamani, ukijijua wewe ni mjinga wa akili, basi tafuta mwenza au mpenzi mwenye hekima na akili zaidi yako. Manake hapa alikuwa anamponda nani hapa?
Hapo anacheza na Harmonize.
Harmonize.
Hapo anacheza na Harmonize. Kwamba ukijijua kwamba mimi kidogo na mapungufu. Kwa maana yake yeye amemwona Harmonize kidogo sio hazijakamilika.
Lakini hajamtaja jina, wewe ndo wewe sema ndo unataka kuelekea huko.
Hajataja jina.
Wewe umejuaje ni Harmonize?
Sasa kulingana na caption na maneno anayoandika, ukijijua tafuta mwenza ambaye ana akili. Yaani ukijua kwamba wewe kidogo mimi akili zangu kidogo haziko understand. Tafuta ambaye kidogo akili zake ziko understand.
Acha siku understand. Akaendelea kwa kusema kwamba mambo mnayoyaandika yanazidi kuwafedhehesha. Huwezi panda limao ukavuna epo, haiwezekani hata kidogo.
Unaona sawa? Kwa maana yake mambo mnayoyaandika, alafu ukiangalia kwamba hivi, ila jamani kama ukijijua kwamba mimi kidogo siko vizuri.
Hapa manake hapa alikuwa anamponda KAJALA.
Maana yake ni wote wawili.
Alikuwa anamponda KAJALA kwamba mambo mnayoyaandika yanawafedhehesha. Huwezi panda limao ukavuna maepo. Kwamba KAJALA alisema yeye mtoto wake anamlea katika misingi safi.
Okay. Yaani mimi nilichomuelewa sawa ni kwamba kawaunganisha wote wawili, sawa?
Lakini
Maana yake ujumbe wa jana wa KAJALA aliusoma, akawa ameelewa, akatulia.
bwana
Harmonize naye amekuja kuandika, ndio maana akasema hivi, jamani kama ukijua kama mimi ni kidogo ni mjinga wa akili, tafuta mtu ambaye anakuwa kidogo na akili zaidi, umeona, ili muweze
Kwa hiyo maana yake hapo sio KAJALA.
sio KAJALA sio Harmonize, maana wote wamekutana, anavyomaanisha yani KAJALA na Harmonize wamekutana. Ndio maana nasema hivi, bora utafute mtu.
Atapigwa na lijeshi.
Sasa hapo ndio sijui na yeye anajiamini nini? Kwa sababu unajua kuandika hivyo ndugu yangu kwamba huwezi kupanda limao ukategemea kupata apple. Alafu kwamba ukijiona kwamba mimi kidogo ni mjinga, tafuta mtu ambaye kidogo ana akili.
Kwa Harmonize maana yake hajatafuta mwenye akili na KAJALA naye hajatafuta mwenye akili.
Mwenye akili maana yake anavyomaanisha yeye wamekutana. Sasa wamekutana wote ni wa kawaida. Jamani, watu wana mambo. Kwa yeye kasema hatari au hata Paula tu mwenyewe anaweza kumwamshia.
Atapigwa na lijeshi, litembo.
Kusema mama niachieni mimi ngoja nimtafute. Wameshanichosha sasa, acha nipambane. Nilinde brand. Wanataka kunichafulia brand yangu nimetengeneza kwa muda mrefu sana.
Nani Paula?
Na anaweza akasimama akasema mimi ni wananibeba mara nimefeli, nimetengeneza brand yangu mpaka nifikia hapa kirahisi rahisi. Naona watu wanatishana tu wanasheria. Mwanasheria wangu ataifanyia kazi.
Na mimi nitafute mwanasheria.
Hivyo wako na mwanasheria?
Nitafute mwanasheria. Sina ndugu yangu, nitafute mwanasheria tu.
Unaachaje kuwa mwanasheria?
Hata mshikaji tu ambaye amesoma sheria si nani. Tapata labda, ngoja nije nisikilizie labda mshikaji, nitakuwa namcheki cheki tu mara moja moja. Mwanangu.
Unatafuta ambaye ni rafiki yako yuko chuo.
Mwana, sasa sina hela, sasa nitafanyaje ndugu yangu? Sina hela za kumlipa mwanasheria.
Unaanza kuwa naye urafiki hata kama akiwa kule kule chuani, kimaliza tu anakuwa wako.
Mwanangu, ni aje mwanangu, kuna kakesi hapa, si mbuzi imekula mahindi ya watu. Kwa tunafanyaje, tunaanzia wapi? Hiyo tatizo dogo sana. Njoo sasa usovu ndugu yangu. Mdogo mdogo. Mwanangu leo bana nimempiga mtoto damu zinatoka. Njoo bado kesi, yani mdogo mdogo mwisho unamletea kesi kubwa. Mwanangu sio yule mwanamke nimemfanyia kumfanyia. Njoo na kesi mahakamani nakusaidia. Kwa hiyo mwanasheria kumbe ni wa muhimu sana. Kwa kina Hamisa nakwambia mwanasheria wangu ataifanyia kazi. Kwa hiyo mwanasheria si yani Hamisa ongei, anamwachia tu kwamba ni hivi na hivi na hivi na hivi, anasema okay bosi, wewe ndio kalale. Mimi kesi nitacheza nayo. Anampa tu scenario ambayo ilikuwa 1 2 3. Ikawa hivi na hivi na hivi, anasema imeshaisha mama, nenda kapumzike. Mimi niachie. Watu wanakudharau sana. Wanakuharibia brand.
Wakajana naye kule
Na KAJALA akasema ilikuwa hivi, huyu alimchukua mtoto akaniambia hivi, tulia mama, usiwaze.
tena wanafunzi.
Tena mwanafunzi, yani ili kosa tu la mwanafunzi kwanza. Mheshimiwa linacheka kwanza. Mheshimiwa alisema kosa la mwanafunzi miaka 30 bila huruma. Au yani unacheka mama, pumzika, yani relax. Wewe relax tu mama. Wewe usijipe pressure.
Ukiwa mwanasheria ni raha sana eti. Ila utakuwa unajua madude.
Hatari sana.
Kesi kama hizi ulikuwa na labda inawezekana wewe ulikuwa ni mwanasheria tu kampuni tu.
Wewe mwanasheria una
Nini. Labda wewe kwamba yani sheria sio kampuni, yani kwamba mwanasheria yani mwanasheria kwamba wewe uko kwa msanii unamlindia kampuni zake labda ambazo zimekuja kufunga naye mkataba, unakuwa pale mwanasheria.
Yeah. Kuna mikataba si unakuja.
Kesi kama hizi sasa watu wanaharibiwa brandi.
Unakutana na kesi. Watu mtu anaambiwa kwamba ukiwa mjinga wa akili utafuta mtu ambaye kidogo mpenzi ambaye kidogo naye hapo kwa sababu amemwita kwamba mwenzake hana akili, kwamba amepanic na yeye, lakini ana mwanasheria wake na yeye.
Kama huyo naye anatakiwa awekwe chini ya sheria, amedhalilisha watu, hana akili. Asema sheria sema sheria nini? Sheria itasema hajataja jina.
Mwanasheria wake naye atasimamia hiyo kazi kwamba yani sheria tu sasa hivi mwanasheria wangu nimemwachia, atazungumza nao kina HARMONIZE. Tafuta wanasheria ndugu yangu, kikubwa ni kutafuta pesa tu na wanasheria wetu. Lazima tukuje tufungwe tu makosa madogo madogo. Unafungwa tu kosa umecomment hapo kweli selo. Mwanasheria hauna. Si HARMONIZE kaandika andika, unaona unasema kweli. Mwanasheria wale Rayvanny anapita na anasema kweli yote selo. Wewe unashabikia tu Rayvanny si nini nini.
Kweli hujui kosa la kushabikia.
Wanazima kiki si wimbo wa HARMONIZE. Ndio. Mwanasheria anza kupita wa Rayvanny kwamba waliosema wote kweli ndio, si hawa si timu nini nini, wote weka ndani. Makosa madogo madogo. Ndugu yangu tutakuwa tujitahidi.
Kweli anga together tunapotea, kumbe tatizo hatuna mwanasheria.
Sasa mwanasheria ndo hatuna changamoto.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita Lola, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.